Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, wakati tena tumekutana kwenye taarifa zote ambazo zinatrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Tupo na Anjella. Anjella bana, inasemekana naye pia ameanza kurusha vijembe kidogo kidogo na watu wataelewa tu. Na kuna maneno hapa ameweza kuandika, lakini timu Wasafi wameweza kutafasiri kama vile anapondwa bosi wao, kwa sababu unajua kuna wimbo wa Diamond ambao mpaka sasa unafanya vizuri by the way. Watu wanadai kwamba amezingua, kuna watu wanasema kwamba anaimba vibaya, akakosea, sikafanya nini, unajua zile. Lakini ngoma imepokelewa kwa ukubwa mpaka sasa bado inafanya vizuri sana. Japo walioipondea na kusema kwamba ngoma ni mbaya ni wengi pia. Sasa Anjella ana ngoma yake ambayo imeweza kutoka siku ya leo, inaitwa Toroka. Inaitwa Toroka, ni ngoma ambayo akaweza katoa akamshirikisha bosi wake Harmonize. Ni Anjella featuring Harmonize, ngoma inaenda kwa jina la Toroka, ndio ngoma ambayo kaweza kuitoa. Sasa kwenye Toroka ile bana, kwenye caption alichokuja kukiandika ndio kikaja kuzua utata kwa timu Wasafi, wakaamini kabisa bosi wao anatukanwa na Anjella, mtu mwenyewe ambaye bado ni mdogo sana kwenye mziki, ndio kwanza hata mwaka mmoja hajamaliza kwenye game, bado kabisa kufikia mafanikio alionao Diamond kwenye mziki itachukua time kubwa sana, unajua zile. Yeye akaja kaandika kusema kwamba kwa sababu ngoma yake inaitwa Toroka, akasema kwamba torokeni huko kwenye midumange yao, njoni muone huku tunachezaje na Harmonize. Kwa sababu ngoma ya Diamond inaitwa Unachezaje, kwa anaambia torokeni kwenye midumange yao, njoni huku muone tunachezaje na Harmonize. Akaweka pale hashtag Toroka. Sasa watu wakatafasiri kwamba ile tuna njoni huku, torokeni huku kwenye midumange yao, mje huku muone tunachezaje. Alafu ngoma ya Diamond inaitwa Unachezaje. Ukajua kwamba anapiga kidongo kwenda kwa Mondi. Timu Wasafi wakapaniki. Wewe hapa akasema kwamba Anjella ameachia ngoma yake inaitwa Toroka. Amemshirikisha Harmonize, ila caption yake hata kama ni kipofu anaelewa anamsema nani. Hata kama ni kipofu anaelewa kabisa anamsema nani. Yaani Anjella ni kwa muziki gani mpaka imfikia hatua ya kwanza kumsema Simba? Yaani kwa muziki gani alionao mpaka imfikia hatua ya kwanza kumsema Simba? Jamani, hii mambo ni hatari sana. Juma Lokole alikuwa mtu wa kwanza hapa na kuja kutia neno. Juma Lokole akaja akasema kwamba huyu naye anataka tukufuru tu bure. Yaani anataka tutukane tuonekane tunakufuru jamani. Mtu mwenyewe hana nyota. Nyota yake ni ya kaniki nyeusi haijulikani jamani. Halafu naye anajifanya kushindana na bosi jamani kweli. Huyo ni Juma Lokole. Anakuambia kwamba huyu naye anataka tupate tukufuru bure. Na tumtukane tuonekane tuna dhambi, tunakosea watu, tunatukana vitu kama vile. Kwa wasema kwamba sio poa. Wanasema kwamba haki Juma utafika mbinguni umechoka sana ise. Wanasema kwamba eti ila amechakaa kweli mwanamke. Wanasema kwamba we mwenye nyota ya sanda una nini sasa kikubwa ulichomzidi Anjella? Tafuta unga taratibu Juma, hii inaitwa dunia. Usisahau hauna mamlaka ya Mungu. Acha kumdharau mwenzako, inaitwa na nyota ya kaniki. Wanasema kwamba Juma Lokole utafika mbinguni umechoka sana wewe. Kwa nini utumie neno tunachezaje? Kwa nini atumie neno tunachezaje ya kaka yetu wa taifa? Atafute kauli nyingine. Wanasema kaandika Harmonize hapo jamani, sio Anjella. Mimi nawaambieni kama utani. Unasema kwamba kweli kabisa. Maana anataka kutupanda kichwani mpuzi huyu jamaa. Unasema Juma kwa hiyo unayemtumia maneno unayemtumia maneno hana moyo, haumii. Unasema Juma Lokole, mimi sisemi maana najua uhalisia wa maisha, sina hofu kabisa. Konde Gang kesho kama tulivyokubaliana, Anjella anaenda kuinukisha na wataumia sana upande wa pili. Unasema kwamba sasa wewe Juma Lokole nyota yako ni ya nini? Unasema kwamba Juma Lokole acha ujinga, acha kuongea maneno ya hivyo jamaa, unamkosea sana Mwenyezi Mungu. Unasema kwamba lakini huyu mwanamke pia anapenda sifa. Konde Gang wote wanapenda sifa, wanapenda sana kuongelewa. Wanasema nyamaza tu usije ukatenda dhambi bure. Kijana yetu bado tunakupenda sana. I love you Lokole wangu wewe. Wanasema bado unaishi, hata wewe unaweza kufa na kilema pia vile vile. Heri minara wa shaminara. Mimi sijui hicho ni Kiarabu. Wanasema kwamba angekuwa na nyota ya kaniki usingekuwa unamjua. Juma Lokole unamjua kwa sababu nyota yake inang'aa pia. Wanasema kwamba sura nzito mchana akitoka usingizini anakuwa vipi sasa? Mwanaume mna moyo jamani. Wanasema kwamba Juma Lokole kweli kabisa anataka tufanye tukufuru bure, hasa aweze kujilinganisha na bosi hata siku moja, hakika kwa kutulia kabisa. Wanasema kwamba hii dawa yake jamani ya Queen Zuhura. Wanasema kwamba Hamu anapenda kiki na Mondi wala hamjibu.
Yaani hii imeandikwa na Harmonize kabisa na sio Anjella. Mimi nawaambieni kama utani. Wanasema tunachezaje na Harmonize tena ama Diamond? Why Diamond anakuaga talk of town all the time? Don't tell me they still depend on him before releasing the song. Yaani Diamond kila anachokifanya watu wanatokeza nyuma. Unachezaje wakati ni ngoma ya Mondi? Hapa amezingua kabisa. Wanasema Anjella hajiwezi mwenyewe mpaka abebwe kila nyimbo. Wanasema kwamba hiyo sura yake yenyewe kama kungwi mzoefu hafanani kabisa na majungu ya kijinga. Angepambania tu damu yake, nyota yake na yeye ikafika mbali. Unaweza kujibizana na Simba mtu ambaye kakuzidi kila kitu, anaweza kukulea wewe, ndugu zako na wengine wote. Unasema kwamba huyu demu alivyo na sura mbaya afai kuongea haya mambo anayoandika. Unaona Anjella umejikuta unajisababishia mambo mabaya kwa sababu unaandika kitu ambacho kwa mtu ambaye ana timu kubwa sana. Unaweza kutukana tena hapa, si unajikuta unaweza kutukana mpaka na familia yako kwa sababu ya vitu vidogo vidogo sana kama hivyo. Unasema kwamba huo mnazi unabomoka. Unasema kwani hawa wanakuaga na albamu waliyeshirikishana wao kwa wao, mbona wanachia tu kila siku, tena wanachia kwa miemko? Yaani hawawapi mashabiki wao kuwamisi wao tu, wakijisikia kuachia ngoma wanaachia. Yaani kiasi kwamba hata mimi sijamisi kitu chochote kutoka kwa Anjella eti kaachia ngoma nyingine. Ni aibu kwa kweli. Wanasema alafu tukianza sisi Kijeba anatuma watu wanaripoti kwa Instagram tu, zinafungiwa akaunti zetu. Wache dharau, sisi tukiamua kuwashambulia ni dakika moja wanapoteana, dakika moja hawapo kabisa, trust me. Wanasema kwamba Konde atapasua kichwa cha Mondi mwaka huu na wala hawawezekani tena. Wanasema huyo Juma eti anataka tukufuru Mungu msanii, hata maana alipofikia tayari naye anaanza kurusha maneno, maskini bado mdogo sana tena kwanza kushindana na Mondi. Mondi ni habari nyingine. Wanasema kwamba Anjella anatafuta dhambi anatafutia dhambi ndogo ndogo. Sasa anataka anaongea na yeye ili tumjibu tuonekane sisi tuna roho mbaya, sio? Wanasema mshaurini Anjella aache kushawishiwa na mabosi zake kuandika mautumbo, awaige wenzake wakina Nandy, Zuchu. Hao wenzao ni wasanii wakubwa na hawanaga mambo ya kindezi wala kuingilia ugomvi ambao usiwahusu. Aache ujinga kabisa. Wanasema kwamba hasa huyo wanasema bosi, jamani, huyo aliyeandika sio Anjella, ni Harmonize. Kapitia kwenye akaunti ya binti yake akaandika ujumbe huu. Wanasema huyo binti kaanza kuvutishwa bangi sasa jamani. Na yeye anaanza kuandika maneno kama haya ya nini sasa jamani? Anatafuta bifu na bosi wakati bado mdogo sana. Jamani yeye mkatazeni asije akapata madhara baadaye. Wanasema ulitaka kubomoka, we bomoka tu. Sisi tuna enjoy muziki Konde Gang. Chukieni, umieni, sisi hatuwajui hayo mambo. Wewe una maoni gani? Wewe comment kwa sababu tunakutana baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.